Sababu sasa wewe mtu mwenye umekomaa unaweza fuata kanisa ile usile hadi ufe ndio muone Yesu kweli?
Naam, ni swali lingine, kama wewe ungekuwa mshirika wa lile kanisa ambalo watu walifunga wakafa, wewe ungefunga ama ungefunga?
Mimi kulingana na kanisa kama hayo, kwa sababu kuna vile ukiangalia kwa kulingana na vile mimi nimekaa na watu, tumekaa pamoja, kanisa kama ile limeleta mfano mwema kwa makanisa zenye si halali, makanisa zinazo wadhulumu watu, makanisa ambazo sasa watu wengi wasema kwamba kanisa kama lile kuna nguvu zingine yeye ametumia zenye si za kiungu, kwa sababu sasa wewe mtu mwenye umekomaa unaweza fuata kanisa ile usile hadi ufe ndio muone Yesu kweli?
Unasema kwamba wewe huwezi kabisa kufunga.
Mimi siwezi nikafunga. Kufunga naweza funga, lakini huwezi funga ufe ndio umuone Yesu.
Naam, shukrani kabisa kwa kuchangia swali letu.
Asante sana nanyi pia.
Naomba kwamba uwe na wakati mwema.
Nanyi pia. Asante sana.
Asante sana. Na wewe ungekuwa kwamba wewe ni mshirika wa lile kanisa, ungeweza kufunga ili uweze kukufa uone Yesu?
Singeweza
Kwa nini?
kwa sababu mimi mwenyewe kama kufunga ni mtu kujitolea, lakini huwezi lazimishwa ati ufunge siku fulani ndio uone mkono wa Bwana ama uone Yesu. Sasa kwa hivyo ni kujitolea, mi singeweza juu ni roho yangu inataka, ni roho yangu inataka na ni roho yangu pia inakataa.
Unasema kwamba wewe unakataa katakata, huwezi ukafunga kwa sababu ukufe ili uweze kumwona Yesu.
Singeweza.
Ningekuwa kwamba wewe ni mshirika wa lile kanisa pia ungefunga ama ungefunga?
Ah, ya, ningeifunga.
Haungefunga?
Ningeifunga.
Haungefunga kukula kwa sababu walisema wafunge wakule, wafunge wakufe ndiposa muone Mungu.
Ah, ya, siwezi.
Wewe unaendelea kula tu.
Mimi nakula. Nakula hata kama ningepata nini nikule. Mimi hiyo siwezi. Siwezi.
Useme kwamba pia wewe ungekuwa mshirika wa ile kanisa ungekubali kwamba ufunge muone Mungu?
Siwezi nikafunga nikufe nikaenda nikamuone Mungu, kwa sababu wakati wangu bado haujafika.
Sababu gani?
Siwezi nikaenda. Wakati ukifika, Mungu akiniita nitaenda, lakini sio mwanadamu kuniambia nenda ukamuone Mungu. Yeye kwanza aenda akamuone.
Haya, wewe ungekuwa mshirika wa kanisa hilo ungefunga ama ungefunga?
Singefunga kwa sababu kufunga ningefunga ni kama hizo siku zenye wangesema 3 sawa, lakini sio hizo zaidi ya siku 3 ama 40 singefunga.
Sababu gani? Na ingekuwa kwamba wewe ni mshirika wa kanisa hilo kisha watangaze kwamba kama hautaweza kufunga basi uweze kuondoka katika kanisa hilo, usiwe tena mshirika wa kanisa hilo, ungekubali hilo?
Yani ningekubali.
Ungeona heri uondoke, lakini kufunga haufungi.
Yani
Afadhali ufunge nini?
kufunga si lazima, si kitu ya kulazimishwa, ni kwa hiari ya mtu mwenyewe, sio ati kulazimishwa ndio ufunge.
Naam. Haya, shukrani kabisa ndugu kwa kuchangia swali letu.
Asante.
Uwe na wakati mwema. Hasa ingekuwa kwamba wewe ni mshirika wa hiyo kanisa, ungefunga pia?
Ningekuwa nafunga lakini ningekuwa naangalia ni kufunga aina gani. Jua huwezi kufunga mpaka muda wa mwisho wewe unakufa na wewe unafunga.
Wewe ungesema kwa mfano wewe sasa umesema unafunga. Ungefunga kwa njia gani? Kama umeambiwa ufunge ukufe, wewe ungefunga kwa njia gani? Kwa sababu umesema kwamba ingekuwa eti ni kufunga fulani, unaangalia kwanza hiyo kufunga. Wewe ungefunga kifungo gani?
Si nimefunga lakini sio kufunga ambapo maisha yako inatoka sababu umefunga.
Sio ungefunga kukula wewe, si ndio?
Nisingefunga nakufa nafunga hadi nakufa. Ningefunga kukula lakini sio kufunga mpaka ile uhai inaondoka.
Sasa unasema wewe ungekula kiasi, unaondoka unatafuta chakula unakula ndio uendelee na kifungo.
Ndio hiyo.
Haya, shukrani kabisa kaka kwa kuwa pamoja na sisi.
Asante.
Uwe na wakati mwema.
Shukrani.